Fahamu tabia za watu wenye majina ya herufi A, E, I, O, U na Shehe Musa Maajabu 18. Mimi naitwa Ananias Edgar. Katika dunia ya wastaarabu, kujua au kutaka kujua kila kitu kwenye maisha ya kawaida ndiyo habari ya mjini. Kwa sababu kuna mambo mengi sana duniani ambayo kila siku yanatokea. E bwana, hivi ushawahi fikiria kuwa majina yanaweza kuwa chanzo cha amani na migogoro ndani ya ndoa au baina ya marafiki? Naona bado hujanielewa. Nasema hivi, utofauti wa majina yana athari kubwa sana kwenye nature maisha kila siku. Hii inatokea hivi, utakuta mume anaitwa Abdalla, ambaye asili yake ni moto by nature. Na mke anaitwa Roda, ambaye ni udongo. Unadhani nini kitatokea kati ya moto na udongo kikutana? Hujawahi sikia habari za mwanaume kushikwa masikio na mkewe? Chanzo ndio hiki, anasema Musa Maajabu 18. Jamaa na madini sana, sema tu wengi hawajui. Kwanza sio mshirikina au mganga wa jadi kama unavyoweza kudhani. Bali jamani shehe mwenye hofu ya Mungu, na haya anasema yapo hata kwenye vitabu vitukufu vya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala, yaani Quran. Iko hivi, Mungu alimuumba mwanadamu kwa udongo. Kwa nini udongo na si nyama? Ni kwa sababu udongo ni maji na maji ni udongo, my brother from another mother. Lakini katika udongo kuna kitu kimoja kilichojificha, na katika maji ni vile vile kuna kitu kimoja kimejificha pia. Kivipi? Kuna vitu viwili ambavyo ni ngumu kupata majibu kwa haraka sana. Shehe Musa Maajabu 18 anasema, kwenye maji kuna moto kwa maana maji hutokana na joto. Na katika udongo kuna hewa, na ndio maana Mungu alimtoa Adamu kwenye udongo. Sasa mjumuiko wa vitu vyote hivyo tunakuja kupata vitu vinne vya msingi kwa binadamu. Cha kwanza ni udongo, cha pili ni maji, cha tatu ni moto na nne ni hewa. Lakini pia kwenye hivi vitu vinne vinagawanyika tena mara nne na kupata vitu 16 ambavyo ni msingi mkuu wa makala haya. Shehe Musa Maajabu 18 anakuambia, cheza, rukaruka, itafune au imungunye, huwezi kuvikosa hivyo vitu 16 katika maisha yetu kila siku. Na ndiyo msingi wa siri za majina na vipaji vya wanadamu. Miongoni mwa vitu hivyo 16 ni pamoja na nafsi, mali, ndugu, maji, furaha, maradhi, upendo, safari, heshima, uadui, utu, maneno, jamaa na hatma. Umenipata mpaka hapo gete? Hebu cheka kidogo kwa sauti ya Kisukuma. Na kwa wewe ambaye hujaelewa hata moja, usikonde kwa sababu mwanzo tu ndio mgumu. Ila mbele, ganda la ndizi bobu tunateleza. Ni hivi, na hivi vitu ili kuleta impact au matokeo kwa watu au jamii, ni namna vinavyoingiliana. Na hiyo ni kwa sababu in nature haviingiliani kiutendaji. Yaani maradhi yakiingia kwenye nafsi au nafsi ikiingia kwenye upendo. Du, ebwana, mambo haya ni mazito sana. Tutaendelea kuyachambua kidogo kidogo kadri Mungu atakavyotujalia uhai. Sasa leo kwa kifupi sana, tutazungumzia sifa za majina ya watu wanayoanzia na herufi A, E, I, O, U na watu ambao wakishirikiana nao hupata matokeo mazuri kwenye biashara au mahusiano. Kwanza, hizi herufi zipo kwenye kundi la nafsi. Mfano wa majina yanayoanzia na herufi hizo ni pamoja na Abdalla, Eriki, Oliver, Edgar na mengine si unayajua bwana. Hawa watu kiasili wao ni viburi, hujiamini kupita kiasi, wapweke, wana usingizi mwingi, yani hawa usishangae kuwaona wakisinzia kanisani au msikitini. Lakini pia hawa jamaa hukabiliwa sana na maradhi ya moyo, michafuko ya tumbo, maumivu ya kichwa na miguu, hupenda nyama sana. Ni watu wenye ndoto kubwa za kibiashara. Sio waongeaji sana, wala kuzurura zurura hovyo. Wengi huwa ni matajiri au mabosi kwenye kampuni au ofisi. Ni watu wa vitendo zaidi. Ubongo wao ni mzito kidogo kulodi mafaili, yani kufikiri, ila wakielewa hawasahau upesi. Watu wa majina yanayoanzia na herufi hizi Wanashauriwa kunywa maji mara kwa mara. Kibiashara au mahusiano yenye kuleta tija na matokeo mazuri, wanashauriwa kushirikiana na watu wenye majina yanayoanzia na herufi D na M. Kwa mfano Edgar anashirikiana na Dorcas au Dennis na Margaret na kadhalika, matokeo huwa mazuri. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue kazi unayofanya inaendana na jina lako, lakini pia jamaa unaoshirikiana nao kibiashara mnaendana kibiashara. Usipuuze haya my friend, anasema Shehe Musa Maajabu 18. Majina yana kazi na mchango mkubwa sana kwenye tabia na maisha ya mwanadamu. Na hata vitabu vya dini vinasisitiza hivyo. Kwa mfano hata kwenye Biblia, Sarai mke wa Ibrahim alivyobadilisha jina lake tu na kuitwa Sara alipata mtoto. Shehe Musa Maajabu 18 anasema hata Mtume Muhammad alifundisha tuwaite watoto wetu majina mazuri, hapo ujue kuna siri kubwa. Na si utambulisho tu kama baadhi ya watu wanavyodhani na kuchukulia poa pia. Siku nyingine tutaendelea na tabia za watu wenye majina yanayoanzia na herufi zingine zilizobaki. Ila tu teke mzee. Na kwa lolote lile liwe swali au ufafanuzi zaidi, wejifanye tunajikuna kwa kuwatwangia bonge moja la simu nao watakupa maelezo mazuri zaidi. In short, jamaa wapo Kinyerezi mwisho. Wapigie kwa 0712 33 50 00 au 0737 61 17 33. Jamaa hawapo kinyonge mzee. Wana hadi tovuti yao chezea. Weandika tu www.maajabu18.com. YouTube pia wanayo. Inaitwa Maajabu 18 TV. Insta na FB nako wanatumia jina hilo hilo la Maajabu 18 tu homeboy. Asanteni.